Mimi na imani kwamba watu wengi duniani wanapenda kutizama filamu. Sasa nina imani kubwa sana kwamba baada ya kuweza kuitizama cover katika video hii umetamani sana kuweza kujua hii ni filamu gani. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu kila siku, ungana nasi kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Tunasema karibu sana, tukufungulie ukurasa wa dunia ya pili ujue huko kunani. Karibu sana. Katika hii filamu ukiweza kuitizama, moja kati ya kitu ambacho utakipenda sana ni yule jamaa ambaye amecheza katika filamu ya Black Panther anayefahamika kama Michael B. Jordan. Lakini utamu unapokuja ni kwamba hii filamu sio movie ya watu halisi. Hiyo ni series ya animation, yani series ambayo kila episode hata haifiki dakika 20. Na mwaka huu imeweza kutoka ikiwa ni msimu wake wa pili. Sasa siku ya leo, hemu wacha tuitizame kidogo na kuweza kuichambua tujue humo ndani katika hiyo filamu kuna nini. Mi napenda niwashauri kwa ambao hawajaweza kuitizama kabisa filamu hii, ni bora wakaanza kuitafuta filamu ikiwa inaanza, ama wakaitafuta filamu hii msimu wa kwanza ulioweza kutoka mwaka juzi. Mwaka jana walisimama, hawakuweza kuendelea kuigiza na kuendelea kutoa kwa sababu ya COVID-19, na ina episode 8 tu. Yani kila episode inayoisha unatamani kama ingekuwa inaendelea tu au ina dakika nyingi sana, maana episode zote zinajitegemea na zina story tamu kichizi. Yani kama unapenda filamu ama unapenda movie, my bro, my sister, utaenjoy sana kuweza kuitizama filamu hii. Nilichoona kwenye msimu huu wa pili ni wamejitahidi sana kuweza kuboresha na kuweza kunogesha sana katika upande wa cinematography. Sasa kiukweli hii movie ama filamu hii inaweza kuvutia sana kwa msimu huu. Mimi nimefurahi sana kwa kitu ambacho wameweza kukifanya. Mfano ukiangalia katika episode ya 4 utaona na kuweza kuelewa kwamba ninachokwambia ndicho ambacho ninakimaanisha. Sasa pia nimeona wameboresha sana upande wa emotions hasa katika episode ya 3, na episode hii ndo episode ambayo mimi nimeipenda kiupande wangu kwenye msimu huu mzima toka walivyoweza kuweza kuitoa. Kwanza ni episode ambayo imeshiba, ni episode ambayo ina ujumbe, inafunza na inaburudisha pia. Lakini pia nimeweza kuona wameboresha sana hatua za mwendo ama zile movement za watu, kwa sababu hii sio filamu ya watu wa kawaida, ni filamu ambayo wameweza kutengeneza katuni tu. Humo ndani yupo Michael B. Jordan ama yule mwamba aliyecheza katika filamu ya Black Panther. Sasa humu katika hii filamu I say raha tupu, wameweza kuiboresha, wameiboresha. Sasa hapa ndo imefanya episode kama ile ya 4 ikitokea kwa mfano umemkuta mtu anaangalia, basi unaweza ukahisi kwamba anaangalia movie ya binadamu halisi na sio katuni. Mfano katika episode ya 7 ambayo inamhusisha Michael B. Jordan, ila kiuhalisia ni animation tupu. Ukiangalia kwa haraka utahisi ni yeye halisi, lakini kiufupi hii imekuwa bora zaidi kuliko ile ya kwanza ambayo iliweza kutoka. Lakini na hii pia ina matukio ya ngono, ila ile ya kwanza aisee ilizidi aisee, yani kama ni utata huo tunasema ni uchafu haswa. Inawezekana ulikuwa mpaka sasa unatamani sana niweze kutajia jina la filamu hii inaitwaje. Anyway, kama unatamani kuweza kuifuatilia filamu hii ama kuipata, ni series inayofahamika kama Love, Death and Robots. Hii ni animation inaonyesha kukua kila inapokuja msimu mwingine. Wale wapenzi wa filamu nadhani hii itakuwa ni njia pekee ya kuweza kuifuatilia hii filamu na kuweza kuitizama kiundani zaidi, ukajua kile ambacho nimekwambia, je, kina sadiki ama wewe kwa upande wako una uwezo gani wa kujaji. Na kama umewahi kuitizama filamu hii, hebu niambie hii series kwako inakukosha aje, ama wewe unaizungumziaje hii series? Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Leo katika uchambuzi wa movie tumeweza kukutana na movie hiyo ambayo ni movie tamu sana inayofahamika kama Love, Death plus Robots. Karibu sana, ili kuwa mtu wa kwanza kupata stori zetu kila siku, ungana nasi hapa hapa. Tizama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele. Tunakupenda sana na tunaamini kwa muda wako ulioweza kutupatia. Tunasema bye bye.